Turahisishe tu maisha kwa kusema kama umekaa karibu na jirani na mtu wa Yanga, mpe pole, mwambie tusonge mbele kwa sababu Yanga kilio kitawapata. Na
siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Bwana katika kufanikiwa kwenye biashara iko kwa nani?
Kwa wale wamchao.
Siri ya Bwana katika malezi mazuri ya watoto ipo kwa wale. Siri ya Bwana kwenye eneo lolote ipo kwa wale wamchao. Ndio maana ukimcha Mungu hautahitaji kitu, kwa sababu siri yake anakupa. Siri ya Bwana iko kwa wale wamchao. Zaburi ya ngapi? 25:14.
Kwa hiyo kuna siri ya Bwana ambayo sisi hatuijui. Ndio maana unashangaa eti kuna mwenzako yuko kama hapa anakuambia leo anacheza Yanga na Azam, si ndio? Unadhani Mungu hajui kwamba duniani huko leo kuna watu wanaitwa Yanga na kuna watu wanaitwa Azam wanacheza? Unadhani Mungu hajui? Imagine siri ya matokeo ya baadaye ninayo hapa hivi. Havinihusu, lakini ninayo hapa.
Siri ya Bwana. Je, hiyo ni siri ya Bwana? Sio siri ya Bwana kwa sababu sio siri. Lakini Mungu, yani Mungu kwenye ratiba zake hajui kama huko duniani kuna watu wanajiita Azam, kuna watu wanajiita Simba, wataingia uwanjani kucheza saa fulani. Ni saa ngapi?
Saa 9:30.
Unataka niambie Mungu hajui? Mungu anajua. So kama Mungu anajua, yani mimi kama na mche nishto kumwambia Mungu nidokezee.
Ananiambia kijana, wanaojiaminigi sana mara nyingi wanasema wanagongaga ukuta.
Mungu, Yanga na Azam wanacheza. Najua havikuhusu wala sio vitu vyako. Mungu wewe ni mkubwa sana. Kudili na vitu hivi ya Mungu huwezi kudili navyo. Lakini kwani hujui kama vipo? Vipo. Okay. Kwa sisi tukuchao, tunataka kuiona baadaye kabla haijafika. Tunafanyaje? Hebu ninongoneze huko.
Anasemaje?
Wanaojiamini sana kuna wakati
wanagonga ukuta. Kuambia, kuonyesha tu kwamba ninyi ni wanadamu kama wengine tu. Msijione nyinyi ni powerful sana. Sikutafsiria maana yake ni kwamba
ngoja warahisishie,
maana nahangaika kujua nani anashinda nani hashindi. Rahisishe tu maisha kwa kusema kama umekaa karibu na jirani na mtu wa Yanga, mpe pole, mwambie tusonge mbele kwa sababu Yanga kilio kitawapata na mtaenjoy. Amen.